Ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Coastal Union, mnaenda hatua ya fainali ya michuano ya CRDB Federation Cup. Hebu niambie ni namna gani ambavyo hivi sasa unajisikia na je, nafasi ya kuchukua ubingwa huu msimu huu ipo waziwazi?
Kwanza nimpongeze Coastal Union kwa kuweza kupambana. Amepambana kweli kweli, amehakikisha kwamba ameonyesha kile ambacho alichokuwa nacho, ila shida iliyopo ni kwamba uwezo wa mnyama Simba Sports Club ana uwezo mkubwa sana, na haya mimi kama malaika wa Simba niliyatarajia kwamba leo lazima Coast tutamshenyenta. Wagosi wa kaya tunawafahamu uwezo wao. Kwa hiyo leo na furaha kubwa kwa sababu tumeingia fainali kibabe, tumemshenyenta goli 4-0. Hapa tunamsubiria wa kesho, ila sasa ndugu mwandishi, kuna kitu hapa kidogo nakiona, na mimi nikiwa malaika wa Simba naona kama kesho jirani zetu watatukimbia.
Wewe kama malaika,
Yaani ninaona kabisa nikiwa kama malaika mwenye kibali cha Mungu, naona kabisa kesho jirani zetu hawa nyuma mwiko aka Chula FC kama kesho watatukimbia.
Na nyie mnawataka fainali,
Sio na nyie, katika miongoni mwa timu ambayo Simba tunaitaka kweli kweli, tunamtaka da Yanga Africa fainali ili tuchukue kombe. Asikwambie mtu la ya kuchukua kombe nchi hii umfunge da Yanga Africa.
Lakini tuseme akija Azam, you think kwamba ni itakuwa mechi nyepesi? Kwa sababu inaonekana kama Yanga ndo mechi ambayo unaitaka zaidi, lakini Azam pia nayo ni timu ngumu vile vile.
Yanga yani nikimfunga Yanga mimi najisikia la. Katika Yanga nina amnaye, Yanga na kiu naye, Yanga na hasira naye. Yanga haiweza kunifunga mara 6 mfululizo. Kwa hiyo nahitaji kurudisha kisasi kwa kasi. Yaani kisasi chetu ni kisasi sio cha slow, cha kasi ya 4-5.
Kisasi ni haki.
Yaani ni kisasi, ni haki yetu, ni wajibu wetu. Tunamtaka Yanga Africa kesho. Ninamuomba Yanga ole wake akitukimbia. Akitukimbia kesho Yanga Africa, mimi kiukweli sitakula wiki mzima. Kwa sababu fainali mimi na Azam hiyo sio fainali. Yaani sana kuamka asubuhi kuchukua mswaki kupiga mswaki. Ni wajibu wa mwanadamu kama mwanadamu.
Wewe Simba yako unaifanisha na timu gani kwenye kombe la dunia mwaka huu?
Simba wangu na kombe la dunia. Nachoka mimi. Yaani nikiangalia kiundani zaidi naifanisha na Ujerumani.
Ujerumani.
Yes.
Okay.
Sumanduli eh? Nafanisha na Ujerumani kwa sababu ndio timu ambayo kwamba mechi ya kwanza mtu kampiga 7-1.
Unaitwa nani?
Daniel.
Dani.
Eh.
Dani, unajua kufanya nini kwenye mechi ya Simba na Coast?
Mimi nimekuja kumwangalia mtani wangu tu.
Umeona jinsi ambavyo amejipanga lakini.
Mimi nimeona kabisa bro. Mtani wangu yuko vizuri kabisa.
Upati hofu labda pengine
Sipati hofu. Mimi namgoja tu, mimi si bingwa tu. Yanga bingwa tu. Hata kama anacheza vizuri lakini Yanga bingwa tu bro.
Msimu huu kidogo Simba amekuwa opponent mgumu sana kwako. Kwenye ligi sare 2, lakini kwenye muungano amepata ushindi mchezo wa fainali. Haikupi wasiwasi kwamba pengine mkikutana fainali inaweza ikawa changamoto pia?
Itakuwa changamoto lakini inshallah tu Mungu atajalia mechi itakavyokuwa.
Okay. Kesho mnacheza na Azam sasa. Hiyo ni mechi ya namna gani kwenu, especially katika kipindi hichi ambacho mechi zimebaki chache kwenye ligi, lakini ni mchezo mmoja pekee kufika fainali ya Federation? Ni unautazama mchezo katika mtazamo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu. Ila Mwenyezi Mungu atajalia tutashinda tu.
Azam waogope.
Azam watu waogope. Tumekutana nao mara mingi sana.
Hongera sana mzee. Unaitwa nani?
Abdurahmani Omari Msofi.
Simba imepata ushindi wa goli 4-0 siku ya leo. Na kesho mnatazama mechi ya wenzenu Young Africans na Azam FC pale CCM Kirumba Mwanza. Yupi ambaye unamtaka kwenye mchezo wa fainali?
Mimi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, tumeweza kushinda mechi ya leo goli 4. Tunamtaka Yanga. Tunamtaka Yanga tumalizane naye kwa maana amejitahidi ampata sare kwenye ligi, tunataka tumpasue tena tuchukue ubingwa.
Kama mlivyompasua kwenye muungano.
Ndio.
Okay. Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana siku ya leo na ukasema yes, hapa Simba kweli tulipata bonge la mchezaji?
Da, huyo Lebasege huyo. Lebasege hafai. Nashangaa sana Senegal wamemwacha kwenye kombe la dunia wakati mtu kama huyo ana uwezo wa kufunga kabisa pale.
Unaamini Libasege alipaswa kuitwa kwenye national team?
Kabisa 100%. 100% kwa maana kiwango yenyewe anakionyesha, si unaona vitu anavyovifanya hapo. Kule Senegal vinakosekana. Ukiangalia
Kuna winga wa kuvunja vunja viuno.
Kule hamna kabisa. Vitu kama vile angalia anavyowafanya hapo watu vibaya. Mechi ya juzi ile ya Pamba leo anaonyesha kiwango vizuri.
Okay. Najua unafuatilia kombe la dunia. Timu yako timu gani ambayo unaipenda zaidi kwenye World Cup mwaka huu?
Mwaka huu mimi bana timu Ronaldo.
Timu Ronaldo. Mlianzaje Hamjaanza vizuri sana.
Ni kweli, si ndio hivyo? Unajua kidogo timu za Afrika zinabana, zinakaa nyuma sana. Na yeye zinaweka mabeki wengi, mabeki watano, tunashindwa ku process mipira. Lakini mechi inayofuata nadhani tutashinda.
Mmeshinda 4.
Mgonga 4 Coast kwa sababu gani? Unajua nikwambie kitu? Sisi wale udugu. Alafu mimi namtafuta nani? Namtafuta mai wangu. Kwa sababu gani? Ningemwacha Coast, Coast angepigwa ngapi? Angepigwa 3 na ule mai, umenisikia? Ule jamaa kajifanya kujiingiza kule, umenisikia? Kwa sababu gani? Alitafuta kuingiza ile JSM yake kule, lakini mimi ule mai wangu. Umenisikia? Ndio maana nikamleta. Umenisikia? Coast huyu mwanangu. Umenisikia? Na ndio maana ukiangalia jezi zinashabiana nyumbani. Umenisikia? Coast hizi nisumbua. Ndio maana nikampiga hizi 4. Ili nikutane na nani? Mai wangu. Mai wangu kakimbia humu. Kakimbia bara, kakimbia visiwani.
Sasa
kaenda kuchezea viwapi? Kaenda kuchezea wapi? Visiwani. Umenisikia? Lakini akirudi huku, umenisikia? Na Mombasa amwachie.
Amwachie.
Na shughuli naye. She, na shughuli naye kwa sababu gani unajua nikwambie kitu? Yule jamaa ana biashara chupri chupri. Ana biashara ya chupri chupri. Sasa hivi Nancy Teora kubala babake.
Bana, hongera sana, mnaenda fainali sasa baada ya kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Coastal Union. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Kwanza tunamshukuru Mungu, haikuwa rahisi. Ndio.
Unamtaka nani sasa kati ya Azam na Yanga?
Yoyote atakayejaliwa aje tu. Si tumejipanga, awe Azam, awe Yanga, tuko fresh.
Nini kilikupa matumaini kwenye mchezo siku ya leo kwamba mnaweza mkafanya kitu kikubwa kwenye hatua ya fainali?
Kilichonipa matumaini kwa sababu fainali tunaitaka, na ndio maana wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha wanaingia fainali.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Unafuatilia kombe la dunia?
Hapana, uongo.
Kwa nini ufuatilie?
Huko sipo. Uongo. Mpaka ifike ile 16 bora.
16 bora.
Eh.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.